Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mlioyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe, kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi. Mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Ndivyokuwa nasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi. Walikuwa wanasema GAMBO ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi. Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki, mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu. Nataka nikwambie Mungu ataendelea kukulinda, endelea kuchapa kazi, tetea watu wanyonge hawa. Na hakuna atakayefanya kazi milele. Tutafanya kazi kwa kipindi ambacho Mungu ametukadiria, muda tutakaopewa, hata kama ni masaa 24, lazima kazi ya Mungu ifanyike. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi, kwa sababu pia baada ya mkutano wako huu na mimi pia baada ya pia na mkutano wa katibu mkuu, nitaandaa pia mkutano wa kijimbo wa kuja kuwaeleza wananchi maendeleo mbalimbali. Nisingependa nitumie fursa hii kupoteza muda mwingi sana. Nataka niwaache wananchi wenzangu watumie fursa ya kujimwaga na kumwagika ili waweze kusema changamoto walizokuwa nazo, na mimi niko na wewe mpaka tufike mwisho wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kusema hayo, nashukuru sana, na ndio Mheshimiwa DC, tufanye kazi, acha chokochoko.
Tuna changamoto kadha wa kadha. Cha kwanza, miradi ya maendeleo kutokamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni changamoto kubwa sana katika jiji letu la Arusha. Na kama ukiangalia taarifa, kumekuwa na mabishano mengi sana kati ya baraza na management na mheshimiwa mbunge, kiasi cha kwamba haya yote yanadhoofisha utoaji wa huduma au miradi ya maendeleo kwa wananchi. Na jambo hili mkuu wa mkoa linatuathiri sana. Mimi kama kiongozi ambaye na dhamana kusimamia halmashauri, kwa upande wangu tumefanya jitihada. Tumewaeleza, tumefanya jitihada za maandishi, lakini tumewaeleza wenzetu kwenye mabaraza. Lakini tunaona bado kuna tatizo kubwa. 18% ni aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, marumbano, migongano na kutoelewana baina yao kumesababisha tuwaadhibu wananchi wetu bure ambao hawana hatia. Lakini mbaya zaidi, serikali imeshakwisha toa fedha hizi. Mheshimiwa Rais alishatoa fedha hizi, zinapokuja kwenye matumizi inakuwa ni changamoto. Na hii taarifa nimekupa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaangalia namna gani miradi fedha ishatolewa, lakini bado kuna sintofahamu ambazo kwa kweli zinasababisha tuwakosee wananchi wetu. Lakini sababu ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima tuiseme, madai. Halmashauri tunadaiwa na wazabuni.
Na natarajia leo ukienda kwenye kikao utasikia. Na sababu wakati mwingine tunakuwa hatuna sababu za msingi. Unakuta mzabuni anadai, baada ya mwambie kwamba kwenye nyaraka zako hapa una upungufu 1 2 3, rekebisha. Tunakaa kimya. Anakuja anazungushwa, anazungushwa, anazungushwa. Jambo hili linaenda kujenga chuki kubwa sana kwa wananchi wetu na serikali yao. Watu wanaichukia sababu serikali kwa sababu tu kuna baadhi ya watu tumekalia viti, hatutaki kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni jambo kubwa sana. Kuna watu wameuziwa nyumba, watu wametaifishiwa mali zao kwa sababu tu ya uzembe. Mimi naweza nikasema ni uzembe. Kama nyaraka ya mtu ina changamoto, tunamwambia bwana, nyaraka yako ina changamoto hii, kutokana na hili hatuwezi kukulipa. Ukitaka tukulipe, badilisha 1 2 3. Ndivyo tunavyoenda. Yaani communication kati ya sisi na wananchi bado tuna gap kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Angalia changamoto zilizojitokeza hapa. Ndio maana wakati unapewa taarifa asubuhi, kuna kiongozi mmoja alisema eti mambo hayaendi kwa sababu ya mgogoro wa mbunge, baraza la madiwani na wataalamu. Haya mlioyaona yote, kuna sehemu mbunge anaingia hapa. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sasa hivi baada ya kuridhika na kazi yako nimetulia, wasinichokonoe. Wasinichokonoe, wasinifatefate na watimize wajibu wao. Mheshimiwa DC alitakiwa akuambie kwa nini mambo kwake hayaendi, asimsingizie mbunge. Mimi sio mtendaji wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi. Hiyo ni ishara pia kwamba ameshindwa kuwasimamia wataalamu. Ndio maana mkuu wa mkoa leo unafanya kazi za kwenye wilaya, mambo yote alitakiwa yeye awe ameyamaliza. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuheshimu sana na nimejitahidi kumkwepa sana kwenye kazi zake, kwa sababu nataka amani kwenye jimbo letu, nataka maendeleo. Kwa hiyo namuomba asinichokonoe, kwa sababu sina mpango wa kugombana naye na asinilazimishe kugombana naye. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nakuunga mkono kwenye kazi unayofanya ya kupambana na wezi, kazi ya kupambana na mafisadi, kazi ya kupambana na wavivu. Tunaopata hasara ni sisi. Mimi na madiwani na wenyekiti wa serikali za mtaa na marais tutakwenda kuomba kura kwa wananchi. Mambo yasipokwenda haya, tutakaopata hasara ni sisi. Ndivyokuwa nasema Arusha kuna wizi, Arusha ni shamba la bibi, mambo hayaendi. Walikuwa wanasema GAMBO ni mbaya. Sasa leo wamekuja kiboko yao, mpigieni makofi. Na mimi naungana kabisa na wewe, unaposimamia haki, unaposimamia ukweli, utapigwa vita na majungu kwenye kila kona ya nchi. Lakini wanaosimamia haki, mlinzi wao huwa ni Mungu na wala sio binadamu.